الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: الحديث 21 عن أبي عمرو، وقيل أبي عمرة، سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم. Imepokewa na Abu Amr, na imesemwa ni Abu Amra Sufyan ibn Abdullah radhiyallahu anhu anasema, qultu ya Rasul Allah, nilisema ewe mtume wa Allah, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak, niambie katika Uislamu maneno ambayo sitamuulizia yoyote isipokuwa wewe. Qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak, niambie katika Uislamu maneno ambayo sitamuulizia yoyote isipokuwa wewe. Qal qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah, thumma istaqim, kisha shika njia iliyo sawasawa, kisha elekea njia iliyo sawasawa. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, hadha alhadithu anna Sufyan ibn Abdillah سأل النبي صلى الله عليه وسلم أن يقول له كلاما جامعا للخير واضحا في أسلوبه بحيث لا يحتاج إلى شرح ولا إلى من يوضحه ويبينه. Hadithi hii ni kwamba sahaba huyu mtukufu Sufyan ibn Abdillah alimuuliza Mtume صلى الله عليه وسلم, alimuomba Mtume صلى الله عليه وسلم amwambie maneno jami'an lilkhair, maneno yenye kukusanya khairi, wadhihan fi uslubihi, maneno yaliyo wazi katika njia yake, bihaithu la yahtaju ila sharhin, kwa namna ambapo hatahitajia maelezo mengine, wa ila man yuwadhihuhu wa yubayinuhu, pia hatamuhitajia mtu atakayemwekea wazi maneno hayo. Wayakunu wadhihan fi nafsi, maneno hayo yawe ni yako wazi kwa nafsi yake. Wala shakka anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam utiya jawami'a al-kalim wa fasla al-khitab, hakuna shaka kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa jawami'ul kalim, maneno mafupi yenye kukusanya maana nyingi. Wa fasla al-khitab, pia amepewa Mtume upambanuzi wa maneno. Anaposema maneno yanakuwa wazi, maneno anayepambanua. Wallahu aqdarahu ala dhalik, na Allah amempa uwezo wa hilo. Faajaba hadha ar-rajula bikalimataini yajma'ani lahu alkhaira kullahu, Mtume sallam akamjibu mtu huyu kwa maneno mawili yenye kukusanya khairi zote. Wadhalika bi an yaqul amantu billahi thumma yastaqima ala dhalik. Maneno hayo ni huyo mtu aseme amantu billah, nimwamini Allah, thumma yastaqima ala dhalik, kisha aelekee muongozo wa sawa katika hayo. Wa hadha kama fi alquran qala ta'ala innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah anasema wale waliosema Mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakaelekea katika mwongozo ulio sahihi, tatanazzalu alaihimul malaika, malaika watawashukia watu hao, alla takhafu wala tahzanu, na kuwaambia msiogope wala msiwe na huzni, wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, furahini Kwa pepo ile mliokuwa mkiahidiwa. Wataambiwa hivi watu hao na malaika, furahini kwa kupata pepo ile mliokuwa mkiahidiwa. Wa fil ayati al-ukhra innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah anasema wale waliosema Mola wetu ni Allah kisha wakaelekea mwongozo ulio sahihi, fala khawfun alayhim, hawana hofu hapa duniani, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika huko akhira. Ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa pepo, khalidina fiha, hali ya kukaa milele humo, jazaan bima kanu ya'malun. Fallahu jalla wa ala amara nabiyahu bidhalik wa amara almu'minin. Allah jalla wa ala amemwamrisha mtume hivyo na akawaamrisha waumini wote. Waqala subhanahu wa ta'ala fastaqim kama umirta waman taba ma'aka wala tatghaw. Allah anamwambia mtume wake fastaqim kama umirta, elekea mwongozo wa kweli wa haki, kama umirta, kama ulivyoamrishwa. Fastaqim kama umirta waman taba ma'aka, na wale wenye kukufuata, wala tatghaw, wala msipetuke mpaka. Waqala ta'ala liibadihi almu'minin fastaqimu ilayhi wastaghfirun, mwelekeeni Allah mwongozo huo wa kweli wa haki, wastaghfiruh, na muombeni msamaha Allah. Wa qawluhu sallam qul amantu billah, sema nimemwamini Allah. Al-imanu kama huwa ma'lumun wa takarrara bayanuhu, imani kama inavyojulikana na umekaririka uwazi wake, annahu qaulun billisan wa i'tiqadun bilqalbi wa amalun biljawarih. Imani kwa ahli sunna ni maneno ya ulimi na kuitakidi kwa moyo na kufanya amal kwa viungo. Yazidu bitaa wa yankusu bilmaasiya, imani inazidi kwa kufanya taa na inapungua kwa kufanya maasiya. Wa hadha alhadithu yubayinu hadha, hadithi hii inaweka wazi hili. Qul amantu billahi, Mtume anamwambia sema nimemwamini Allah. Hadha qaul, hadha qaul, haya ni maneno. Fayaqulu linsanu amantu billah, mtu anasema nimemwamini Allah. Wayakunu mustaqiman ala dhalika fi qalbihi wa yaqinihi, na anakuwa ni mustaqim, mwenye kuelekea mwongozo wa haki katika hilo kwa moyo wake na yaqini yake. Wa mustaqiman alayhi fi a'mali, na hali ya kuelekea mwongozo wa haki katika amali zake. Lianna listiqamata ta'ni istiqamata alqalbi wa istiqamata al'amal. Istiqama hii kuelekea mwongozo wa haki inamaanisha istiqama ya moyoni, moyo uelekee mwongozo wa haki, na kadhalika viungo na amal viwe vimeelekea mwongozo wa haki. Fajamaa lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alkhaira kullahu fi hataini alkalimataini, Mtume sallam akakusanya khairi zote katika matamshi haya mawili, qul amantu billahi thumma istaqim. Qala Sheikh hafidhahullah, fala yakfi anna al-insana yu'minu biqalbihi wala yaqulu bilisani, haitoshi kuwa mtu anasema tu kwa moyo wake, anaitakidi kwa moyo wake, anaamini kwa moyo wake, wala yaqulu bilisani, wala hasemi kwa ulimi wake. Wala yakfi an yaqula bilisanihi wala yastaqimu fi qalbihi wa a'malihi, wala pia haitoshi mtu kusema kwa ulimi wake kwamba ameamini, lakini la yastaqima fi qalbihi, hakuelekea mwongozo wa haki katika moyo wake na amali zake. Bal la budda min al-umuri thalatha, lazima mambo haya matatu yote yakusanyike kwa kila muumini: an-nutqu bil-lisan wal-i'tiqadu bil-qalbi wal-i'tiqadi bil-qalbi wal-amali bil-jawarih, kutamka kwa ulimi Na kuitakidi kwa moyo na kufanya amal kwa viungo. Hii ndiyo imani inda ahli sunnati wal jamaa. Qala wal istiqama maanaha an yakuna al-insanu mu'tadilan mustaqiman baina al-ghuluwi wa baina at-tasahul. Istiqama maana yake kuelekea mwongozo wa haki, maana yake ni kuwa mtu ni mu'tadilan, yuko sawa sawa, mustaqiman, ameelekea mwongozo wa haki, baina alghuluwi wa baina at-tasahul, yuko baina ya kupetuka mpaka na baina ya kufanya uzembe na kufanya wepesi mambo. Walistiqamatu maanaha an yakuna al-insanu mu'tadilan mustaqiman baina alghuluwi wa baina at-tasahul. Istiqama maana yake ni mtu kuwa yuko sawa sawa, hali ya kuelekea mwongozo wa haki na kufanya iltizamu ya ibadat, yuko baina alghuluwi wa baina at-tasahul, baina ya kupetuka mpaka katika ibada na baina ya kufanya tasahul na kufanya uzembe. Fala yakunu ghaliyan wa zaidan wa taishan wala yakunu mutasahilan munhalla, asiwe mtu ni mwenye kupetuka mpaka, mwenye kuzidisha zaidi ya katika mambo ya ibada, katika kila kitu, asiwe ana ghulu, asiwe ana kuzidisha katika maswala ya ibada. Wala yakunu mutasahilan munhallan, wala hawe ni mwenye tasahul, mwenye kufanya wepesi na mwenye kufanya ulaini mpaka ikafikia kufanya uzembe katika maswala ya ibada. Bali yakunu mu'tadilan, bali anakuwa ni mu'tadili, yuko sawa kwa sawa, baina alghuluwi waljafai wattasahul. Walihadha qala Allahu jalla fi ulah lirasulihi sallallahu alayhi wasallam, fastaqim kama umirta, elekea mwongozo wa sawasawa kama ulivyoamrishwa. Falistiqamatu takunu bihasabi alawamiri la yazidu alaiha, istiqama inakuwa kulingana na amri bila kuzidisha juu ya hizo awamir, ukazidisha mambo mengine ambayo hujaamrishwa. Fastaqim kama umirta, falistiqama takunu bihasabi alawamiri la yazidu alaiha, asizidishe juu ya amri hizo. Fastaqim kama umirta, ay kama shara'na laka, fuata mwongozo wa haki kama tulivyokuamrisha, ay kama shara'na laka, kama tulivyokuwekea katika sheria. Thumma akada dhalik, kisha Allah akasisitiza hilo, faqala wala tatghaw, ay la tazidu wa taghlu fil istiqama, msizidishe mkapetuka mpaka katika jambo hili la istiqama la kuelekea mwongozo wa haki, msizidishe na mkapetuka mpaka. Lianna alkhuruja an alistiqama yakunu biahadi amrayni, imma biziyadati alaiha wa imma binnaqsi minha. Kutoka na istiqama inakuwa ni kwa moja ya mambo mawili, ima kwa kuzidisha zaidi ya istiqama hiyo, na ima kupunguza. Faziyadatu yajibu ala linsani tarkuha, ziada lazima mtu awache ziada. Amma naqsu falinsanu urdatun linnaqsi, ama upungufu, mtu ni sababu ya upungufu, mtu hayuko kamili. Ziada ana uwezo mtu wa kuacha, kuzidisha katika masala ya ibada, kuzidisha katika mambo yote ana uwezo. Amma naqsu falinsanu urdatun linnaqsi, mtu ni mahali hasa pa kupunguza, hayuko kamili. Kila mtu hayuko kamili, huwezi ukafanya ibada kamili kamili, sio rahisi. Qala wama minna ahadun yaslamu minan naqsi, hakuna yoyote katika sisi anayesalimika na upungufu. Lakini Allah Ta'ala ja'ala lahu listighfar, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia mtu istighfar, kutaka maghfira. Na kwa nini imewekwa baada ya kutoa salamu tu istighfar katika sala?
Baada ya kutoa salamu tu istighfar mara tatu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna upungufu katika sala zetu, ndio maana tunatakiwa tumuombe msamaha mara tu baada ya kutoa salamu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu, ili kuunga ule upungufu uliotokea katika sala zetu. Lakini Allah Ta'ala ja'ala lahu listighfara faqala ta'ala fastaqimu ilayhi wastaghfirun wastaghfiruhu, fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu, muelekeeni Allah muongozo ulio sawa na muombeni msamaha. Warasulu sallam yaqul istaqimu walan tuhsu wa'lamu anna khayra a'malikum as-salah wala yuhafidhu ala al-wudhu'i illa mu'min. Mtume sallam naye anaamrisha hiyo istiqama na kusema istaqimu walan tuhsu, elekeeni muongozo wa haki, mlazimiane na ibada, walan tuhsu, na hamuwezi kudhibiti mambo yote mkayafanya kamili kamili, walan tuhsu wa'lamu anna khaira a'malikum as-sala, jueni kwamba bora ya amali zenu ni sala. Wa'lamu anna khaira a'malikum as-salah, jueni kwamba bora ya amali zenu ni sala. Sala ndiyo jambo la kwanza atakaloulizwa mtu siku ya Kiyama. Awwalu ma yuhasabu al-abdu yawma al-qiyama as-salah, jambo la kwanza atakaloulizwa mtu ni sala. Sala zikiwa sawa sawa, mambo yote yatakuwa sawa sawa, lakini sala zikiwa zina upungufu upungufu, hapo pana hatari. Wa'lamu anna khaira a'malikum as-salah, jueni kwamba bora ya amali zenu ni sala. Wala yuhafidhu ala alwudhu'i illa mu'min, hadumu juu ya udhu isipokuwa mu'min kamili. Wala yuhafidhu ala alwudhu'i illa mu'min, hadumu na kuhifadhi udhu wake yoyote isipokuwa mu'min. Faqauluhu sallallahu alaihi wasallam istaqimu walan tuhsu, ay mahma amilta lan tuhsiya ad-dina fad-dinu kathir wal awamiru kathira. Kauli ya Mtume istaqimu walan tuhsu, ay mahma amilta, vyovyote utakavyofanya amali, vyovyote utakavyofanya ibada, lan tuhsiya ad-dina, huwezi ukaidhibiti dini ukafanya mambo yote. Fadinu kathir, dini ni mambo mengi. Wal awamiru kathira, na amri ni nyingi. Wala budda an yahsula minka taksir, lazima ipatikane kwako upungufu. Liannaka abdun dhaifun, sababu wewe ni mja dhaifu. Faalaika bilistighfar, jilazimishe istighfar, kumwomba msamaha Allah mara kwa mara. Kwa hiyo haitoshi kwamba twasali twafunga, lakini istighfar ni jambo la lazima ili kuunga mapungufu yetu, hatuko kamili. Lianna listighfara yamhu ma yahsulu minka wa yajburu ma yahsulu minka min an-naqs, sababu istighfar, kuomba maghfira kwa Allah, inafuta yale yaliyopatikana kwako katika mapungufu. Wayajburu ma yahsulu minka min an-naqsi, na istighfar, kuomba maghfira, kunaunga ule upungufu uliotokana na wewe. Wayajburu ma yahsulu minka min an-naqsi, istighfar inaunga ule upungufu uliotokana na wewe katika ibada zako. Falistiqamatu amruha adhim, istiqama jambo lake ni kubwa. Falinsanu la yaghlu wala yajfu, mtu hapetuki mpaka wala hafanyi uzembe, anafanya ibada kiasi cha uwezo wake bila kupetuka mpaka wala kufanya uzembe. Faqauluhu sallallahu alayhi wasallam fi hadha alhadith qul amantu billahi thumma istaqim min jawami'il kalim allati u'tiyaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Qul amantu billahi thumma istaqim, hii ni katika maneno ya mtume mafupi ambayo yamekusanya maana nyingi, na hadithi za mtume sallam nyingi ziko hivyo. Innamal a'malu binniyat, ni hivyo hivyo, min jawami'il kalim. Da' ma yuribuka, da' ma yaribuka ila ma la yaribuk. Hadithi nyingi ziko hivyo, min jawami'il kalim allati u'tiyaha Rasulullah Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. الحديث الثاني والعشرون عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال، Mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasul Allah, araaita idha sallaitu salawati almaktubat wa sumtu ramadhana wa ahlaltu alhalala wa haramtu alharam wa lam azid ala dhalika shay'an aadkhulu aljanna? Qala na'am. Qala wallahi la azidu ala dhalika shay'a. Imepokewa na Abu Abdillah Jabir ibn Abdillah al-Ansari radhiyallahu anhuma, anasema mtu mmoja katika masahaba saala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal, alimuuliza Mtume wa Allah sallam na kusema, ya Rasulullah, araaita idha sallaitu salawati almaktubat, unaonaje mimi nikisali sala tano hizi za faradhi peke yake? Araaita idha sallaitu salawati almaktubat, unaonaje nikisali sala hizi tano za faradhi peke yake? Wasumtu Ramadhan, yani bila kusali sala za sunna, nikasali sala za tano hizi za faradhi bila kusali sala yoyote ya sunna. Wasumtu Ramadhana, na nikafunga saumu ya Ramadhani mwezi mzima bila kufunga saumu nyingine ya sunna yoyote. Wa ahlaltu alhalala, nikahalalisha halali. Wa haramtu alharama, nikaharamisha haramu. Jambo la halali nikalifanya, jambo la haramu nikajiepusha nalo. Walam azid ala dhalika shay'a, nisizidishe jambo lolote zaidi ya hayo, sizidishe lolote. Aadkhulu aljanna, je nitaingia peponi? Qala na'am, tumekwambia ndiyo. Qala wallahi la azidu ala dhalika shay'a, na hapa kwa Allah sitazidisha juu ya hayo jambo lolote. Rawahu Muslim. Qawluhu wa maana haramtu alharama ijtanabtuhu, wa maana ahlaltu alhalala fa'altuhu mu'taqidan hillahu. Aliposema wa ahlaltu alhalala, nikahalalisha halali, yani jambo la halali nikaitakidi kwamba limehalalishwa hili nikalifanya. Wa haramtu alharama, jambo la haramu nikajiepusha nalo, ndio nikaharamisha haramu. Yani kila jambo la haramu ninajiepusha nalo, si kwamba mimi naharamisha haramu, la, mambo ya haramu yameshaharamishwa, mambo ya halali yameshahalalishwa. Alhalalu bayin walharamu bayin, halali iko wazi na haramu iko wazi. Kila jambo la halali mimi ninalifanya kwa sababu limehalalishwa na Allah, na kila jambo la haramu mimi naliona ni haramu na itakidi hivyo na najiepusha nalo la haramu, nikafanya hivyo na nisizidishe lolote katika hayo. Aadkhulul janna? Qala na'am. Yaqulu Sheikh al-Fawzan hafidhahullah, hadha ar-rajul qala lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam yas'aluhu ara'aita ay akhbirni ya rasul Allah, anamwambia mtume na kumuuliza nielezee ya Rasul Allah, idha sallaitu salawati almaktubat, nikisali sala za faradhi peke yake, yani iktasartu ala salawati alkhamsi walam atanaffal, nikafupisha kusali sala tano peke yake na nisisali sala ya sunna. Wasumtu ramadhana, yani iktasartu ala alfardhi walam asum tatawua, nikatoshelezeka na kusali sala za saumu ya faradhi peke yake Ramadhani na nisifunge saumu yoyote ya sunna. Wa ahlaltu alhalala, nikajiepusha nikafanya mambo ya halali yaliyohalalishwa. Ayataqattu hillahu wa fa'altuhu, jambo la halali naliitakidi kwamba limehalalishwa na nikalifanya la halali. Watanawaltu alhalala watamatta'tu bihi, nikafanya jambo la halali na kustarehe na kupata manufaa ya halali hiyo. Waharamtu alharama, na nikaharamisha haramu. Aitaqadtu tahrimahu wajtanabtuhu, nikaitakidi kuharamishwa jambo la haramu na nikajiepusha nalo. Aadkhulu aljanna, je nitaingia peponi? Qala ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, na'am, ay tadkhulu aljanna, Mtume akamwambia ndiyo utaingia peponi. Qala Sheikh al-Fawzan hafidhahullah, fahadha alhadithu fihi anna man adda alwajibati walfaraid. Hadithi hii ni kwamba mwenye kutekeleza mambo ya faradhi, mambo ya wajibat na faraid, wataraka almuharramat, akawacha mambo yenye kuharamishwa, waqtafa bilhalali an ghairihi, akatoshelezeka na halali kuliko kitu kingine, min almaakil walmasharibi almuharrama, akawacha vyakula na vinywaji vyenye kuharamishwa, fa innahu yadkhulu aljanna, mtu huyo ataingia peponi. Sawa sawa. Na hii ni mtu akijiamini kwamba mambo hayo ya faradhi yamekamilika, hayana upungufu. Ha? Anafanya faradhi, anasali sala hizi sala tano kamili kamili, hazina upungufu, sababu sala za sunna zinakamilisha pia upungufu unaotokea katika sala za faradhi. Kwa mtu akijiamini kwamba sala yake imesihi kabisa, hakuna upungufu wote, hakuwa na mawazo yoyote katika sala, alikuwa na khushuu kuanzia takbiratul ihram mpaka salamu, inatosha. Akihakikisha hivyo, ikiwa na uhakika huo inatosha. Wallahu jalla wa ala qassama almu'minina ila thalathati aqsam. Allah jalla wa ala amegawanya waumini katika sehemu tatu. Al-awwal dhalimun li nafsihi, sehemu ya kwanza kuna mwenye kuidhulumu nafsi yake, mumin, lakini mwenye kuidhulumu nafsi yake. Wa huwa alladhi yaqa'u fil ma'asi duna shirki, ni yule ambaye anaingia katika maasi, anafanya maasi ambayo ni chini ya ushirikina, anafanya maasi si ushirikina. Hadha dhalimun linafsi, huyu ameidhulumu mwenyewe nafsi yake. Fahadha tahta mashiati llah, in shaa ghafara lah wa in shaa adhabahu. Muumini huyu yuko chini ya kutaka kwa Allah. Allah akitaka atamsamehe na akitaka atamwadhibu, sababu hajafanya ushirikina. Naam, alikuwa akifanya maasiya, lakini hajamshirikisha Allah na kitu chochote, amekufa katika tauhid, akatubia madhambi yake, akatubia madhambi yake. Huyu tahta mashiatillah, yuko chini ya kutaka kwa Allah. Allah akitaka atamsamehe madhambi yake hayo na akitaka atamwadhibu. Walakin huwa min ahli aljanna, lakini yeye ni katika watu wa peponi kwa fadhila za tauhid. Walau udhiba, hata lau ataadhibiwa, fa inna maalahu ila aljanna, huyu marejeo yake ni peponi, kwa sababu hajafanya ushirikina wowote. Sababu mshirikina ndiyo pepo imeharamishwa kwake. Mshirikina haingii peponi milele, ni motoni milele. Lakini huyu hajafanya ushirikina. Naam, alikuwa akifanya maasi, akatubia maasi hayo kwa Allah. Huyu tahta mashiatillah, in shaa ghafara lahu wa in shaa adhabahu, walakin huwa min ahli aljanna. Makhawarij na wengineo kina Mu'tazila, huyu ndio wanamtia motoni hivyo hivyo, wanasema anakwenda motoni milele huyu asi, huyu aliyemuasi Allah akafanya madhambi makubwa, huyu ni milele motoni. Lakini sio itikadi sahihi. Itikadi sahihi ni kwamba mwenye kufanya dhambi kubwa akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au hata asipotubia lakini hajafanya ushirikina wowote, huyu tahta almashia, yuko chini ya kutaka kwa Allah. Allah akitaka atamsamehe na akitaka atamwadhibu muda anaotaka, kisha atamtoa katika adhabu amuingize katika pepo. Hii ndio itikadi sahihi ya Ahlusunna wal Jamaa. Lakini wengineo kina Mu'tazila, kina Makhawarij, hawa kila anayefanya dhambi kubwa ni kafiri na ni motoni milele kwao, kama pepo ni yao na moto ni wao. Wathani wa huwa almaqsudu bihadha alhadith, sehemu ya pili ya watu hawa Waliogawanyika sehemu tatu. Sehemu ya pili, wa huwa almaqsudu bihadha alhadith, ndio maksudio ya hadithi hii. Almuqtasidu alladhi iqtasara ala alfaraid, muqtasid mwenye kufanya kati na kati ni yule aliyefupisha kufanya mambo ya faradhi tu, walam yati bin nawafil, hajafanya suna zozote. Wataraka almuharramat, akawacha mambo yenye kuharamishwa. Waktafa bilmubahat, akatoshelezeka na mambo yaliyohalalishwa fakat. Huyu ndio aliyekusudiwa kwa hadithi hii. Athalith, sehemu ya tatu ya waumin, asabiqu bil khairat, mwenye kutangulia katika mambo ya kheri. Wa huwa alladhi adda alwajibat walfaraidha wannawafila, huu ni yule aliyetekeleza mambo ya lazima, faraid, sunna. Watajannaba almuharramati walmakruhat, akajiepusha na mambo yenye kuharamishwa na yaliyo makruhu. Wa baadha almubahat, pia alijiepusha na baadhi ya mambo yaliyohalalishwa, ihtiyatan, kwa kujitoa katika shaka. Jambo ni mubah, jambo ni halali, lakini pia anajiepusha nalo ihtiyat, kwa kujitoa katika shaka, isijekuwa pia limeharamishwa ili pia asilifanye. Fahadha fi a'la darajati almu'minin, huyu yuko katika daraja ya juu katika waumini hawa, sehemu hizi tatu. Huyu yuko katika daraja ya juu, mwenye kufanya yote mambo ya faradhi, mambo ya wajibat, mambo ya sunna, akajiepusha na haramu na makruhat, akafanya baadhi ya mubahat, mengine akayawacha pia mubahat kwa kutokana na shaka pengine yatamtia katika haramu. Huyu yuko katika daraja ya juu katika waumini hao. Qala ta'ala, faminhum dhalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah. Hakadha biidhnillah. Kwa hizi ni daraja, ni sehemu tatu za waumini. Wote ni waumini. Lakini daraja ya juu kabisa ni hawa sabiqun bil khairat, wenye kutangulia katika mambo ya kheri na wanafanya yote wajibat na faraid na nawafil, na kuacha muharramat na makruhat na kutekeleza mambo yaliyohalalishwa na Allah. Falmu'minun la yakhrujuna an hadhihi al-aqsam ath-thalatha, waumini hawatoki nje ya sehemu hizi tatu. Wa kulluhum fil janna, na wote hao wanakwenda peponi. Waumini hawa sehemu hizi tatu wote ni watu wa peponi. Qala ta'ala, jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir, pepo za milele ambazo wataingia, yuhallawna fiha min asawira min dhahabin, watapambwa peponi humo vikuku vya dhahabu na lulu. Walibasuhum fiha harir, vazi lao huko peponi ni hariri. Hatta dhalimu linafsihi fil janna, mpaka huyu mwenye kuidhulumu nafsi yake kwa kufanya maasi pia atakuwa peponi, maadama laisa indahu shirkun wala kufru, muda wa kwamba hana ushirikina hana ukafiri, pia ni katika watu wa peponi. Wa ghayatu ma hunalika annahu indahu maasin wa kabairu duna shirki, mwisho yaliyo huko ni kwamba ana maasi na ana madhambi makubwa ambayo ni chini ya ushirikina. Fahadha min ahli aljanna, pia huu ni katika watu wa peponi kwa fadhila za tauhid, hajamfanyia ushirikina Allah wowote. Imma an yadkhulaha bi'afwi llahi wa maghfiratihi wa imma an yu'adhaba fi an-nar biqadri ma yutahhiruhu min dhunubihi thumma yadkhula aljanna. Ima ataingia peponi kwa msamaha wa Allah azza wa jalla na maghfira yake ikiwa ametubia. Ikiwa ametubia huyu, hapana shaka mtu akitubia anasamehewa madhambi. Mtu akitubia anasamehewa madhambi, lakini huyu ni yule ambaye amekufa na dhambi kubwa na hajatubia. Huyu mumin amekufa na dhambi kubwa, hajatubia kwa dhambi hiyo, dhambi ambayo sio ushirikina. Huyu ndiye anayezungumzwa kwamba yuko tahta mashiatillah, In shaa ghafara lahu wa in shaa adhabahu, akitaka Allah atamsamehe na akitaka atamwadhibu kulingana na anavyotaka Allah adhabu hiyo, kisha atamtoa katika adhabu iwe marejeo yake ni peponi, kwa sababu hajafanya ushirikina. Qala fahadha min ahli aljanna imma an yadkhulaha bi'afwi llahi wa maghfiratihi, ima ni kuingia peponi huyo kwa msamaha wa Allah na maghfira yake, wa imma an yu'adhaba fi nnar, na ima ni kuadhibiwa motoni, biqadri ma yutahiruhu min dhunubihi, moto huo adhabu hiyo ni kwa kiasi cha utakavyomtakasa na madhambi yake. Thumma yadkhula aljanna, kisha ataingia peponi. Huyo ni mumin aliyekufa katika tauhid, hajafanya ushirikina wote, na alikuwa na maasia na hajatubia maasia hayo. Huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala akitaka atamwadhibu kiasi cha kusafisha yale madhambi yake makubwa, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atamtoa katika adhabu amtie katika pepo bifadli tauhid, kwa sababu ya fadla za tauhid. Namwomba Allah jalla waala atufishe katika tauhid, asitutie katika dhambi ya ushirikina. Wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.